Taarifa zinafika, kila mtu lazima apate haki yake ya kusikilizwa. Wamgera ambao wametajwa wapo, ni kweli wametajwa na wameshaulizwa na wataleta, zitapimwa na taarifa zitatolewa.
Unaweza kusema kwamba picha limeisha na Sterling hajafa, maanake ni kwamba picha bado linaweza likaendelea, ama unaweza ukapatiwa episode nyingine hapo baadaye. Ndio tunaweza kusema hivyo kwamba Young Africans dhidi ya watu wao wa karibu, na wazungumzia GSM ambao wamemaliza kuweza ku solve mambo yao ama kile ambacho kilizuka sintofahamu kuhusiana na udhamini, lakini pia kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinalalamikiwa kwamba kuna vitu ambavyo GSM wanavifanya ambavyo vimevuka, na mmoja wa mwanachama akajitokeza kuweza kuhoji kuhusiana na hilo. Sasa mambo yamekwenda vizuri ama mazungumzo ambayo yaliweza kufanyika kati ya uongozi ama viongozi wote wa matawi na GSM kwa pamoja. Utasikia hapa kile ambacho kiliweza kuzungumzwa na namna ambavyo walivyofikia makubaliano kati ya GSM pamoja na Young Africans. Amezungumza katibu mkuu kutoka kwenye kikosi cha Jangwani, amzungumzia Dr. David Ruhago ambaye atasikika hapa kwa uzuri zaidi kupitia Voice Kitaa TV. Karibu sana kama bado hujajiunga kwa kusubscribe, ni kukumbushe uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakwepo. Kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, basi nikwambia asante na endelea kuweza kupatiwa taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kutokea kote ulimwenguni na hapa nyumbani nchini Tanzania. Kubwa zaidi ni kuhusiana na ile sintofahamu ambayo ilikuwepo kati ya baadhi ya watu kwa maana ya wanachama, na mwanachama mmoja alijitokeza wazi na kuhoji kuhusiana na GSM na yale ambayo GSM walikuwa wanaweza kuyafanya, na uongozi wa klabu ya soka Young Africans ukalazimika kuweza kuitisha kikao cha haraka kati yao pamoja na viongozi wa matawi ili kuweza kujadili mustakabali wa kile ambacho kiliweza kuzungumzwa na mwanachama huyo, na je, vipi maamuzi yapi ambayo wameweza kuyafikia. Lakini taarifa njema ni kwamba wameweza kumalizana kati ya Young Africans na GSM. Kwa hiyo Sterling hajafa na picha bado linaendelea. David Ruhago ni katibu mkuu kutoka kwenye kikosi cha Young Africans ambaye ameweza kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na anasikika hapa kupitia Voice Kitaa TV kuhusiana na kile ambacho wameweza kukijadili, lakini pia kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea. Msikilize hapa David Ruhago.
Ya kikubwa ninachoweza kusema niwaombe tu wanayanga wenzangu wote wawe watulivu. Muda sio mrefu klabu kama klabu kupitia kwa mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolo utatoa tamko rasmi kuhusiana na hizi sintofahamu. Kwa hiyo tunachowaomba sana ni wawe watulivu, ni kitu kipo kimefika, na uongozi kwa pamoja kabla halijachwa leo utakaa utalipitia vizuri na unaendelea kulifuatilia, lakini wawe na amani, litakwenda na litakwisha salama, lakini taarifa rasmi ya klabu itatolewa baadaye. Mimi nafikiri tungejikita nilivyokuambia, swala hili litakuwa limetolewa maamuzi rasmi na msimamo wa klabu, kwa sababu sasa hivi kwenye social media mbalimbali kuna utandawazi, kuna simu hizi smartphone na nini, kila mtu anaandika anachokiona. Lakini ni vizuri mmekuja kwenye ofisi sahihi. Mimi kama katibu mkuu wa Yanga ninawataarifu kwamba taarifa rasmi kutoka kwenye uongozi itatolewa baadaye kwa ajili ya sintofahamu zote hizi. Mambo yote ambayo yanahusiana na Yanga ni mchakato. Kocha na taratibu zake za kutoa taarifa zake kupitia benchi la ufundi, benchi la ufundi na taratibu zake za kuzifikisha kwetu, na zikifika kwetu taarifa mbalimbali zinarudi kwao ili kila mtu apate haki ya kujieleza. Huwezi kuambiwa kwamba fulani kafanya hiki na wewe ukamwadhibu hapo hapo. Taarifa zinafika, kila mtu lazima apate haki yake ya kusikilizwa. Wamgera ambao wametajwa wapo, ni kweli wametajwa na wameshaulizwa na wataleta, zitapimwa na taarifa zitatolewa rasmi na uongozi wa klabu. Nafikiri kama nilivyosema, sio vizuri sana kuendelea kuwa mnafuatilia mambo ya kwenye Ni kipindi ambacho kila mtu ana mkataba wake, kila mkataba wa mtu ni too personal, na hatua mbalimbali ambazo ziko. Sisi hatupendi kuzungumzia vitu ambavyo ni raw, ambavyo havijafika mahali mwisho. Nafikiri yote tu Tishishi ni mchezaji na wengine, kuna wachezaji wengi ambao mikataba yao inakwenda na yote inaendelea kupitia na kamati zetu mbalimbali kwa kadri ya kila mtu alivyosaini mkataba wake. Kwa hiyo mchezaji mmoja asiwe issue ikawa kama ni gumzo kuliko mengine wote na kuwampa promo ambayo haina sababu. Kikubwa ni kwamba michezaji yote, naamini mikataba yote ya wachezaji iko wazi. Ni kipindi gani mtu anaweza amebakiza muda gani, ni muda upi ambao anaweza kaanza kufanya mazungumzo. Kwa hiyo ni hatuangalii mchezaji mmoja mmoja, tunaangalia mikataba ya wachezaji wote katika vipindi vyao, na ni kipindi ambacho tunaelekea mwisho wa ligi ikifunguliwa na usajili ukifika, taarifa ya ujumla itatolewa. Tusingependa kuanza kudiscuss au kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja, itakuja yote kwa pamoja na wachezaji wote baada ya kupitiwa mikataba yote. Hayo ya mmoja mmoja ni maneno ya kawaida, kila mchezaji anatafuta namna yake ya kupandisha bei yake. Ni gimmicks za kawaida kwenye kipindi cha usajili.
David Ruhago, katibu mkuu kutoka kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo imekaa vizuri hiyo ama iko vizuri kama ambavyo ameweza kutoa maelezo ama kile ambacho ameweza kukieleza na kuwataka mashabiki na wana Yanga kuweza kuwa watulivu kwa wakati huu. Sasa kila kitu kipo shwari ama kila kitu kipo vizuri Jangwani baada ya uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans kuweza kumalizana na wadhamini wao. Nazungumzia kampuni ya GSM Group ambayo ilitangaza kuweza kujiweka pembeni kuweza kuisaidia klabu hiyo. Mapema juzi katika mitandao mbalimbali ya kijamii ilienea taarifa ama zilisambaa baadhi ya barua ambazo zilikuwa zikionyesha kwamba GSM wameandika barua kwenda kwa uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans na akieleza nia ya kampuni hiyo kuweza kujitoa kuweza kuisaidia timu hiyo, mambo yaliyopo nje ya mkataba ndani ya Young Africans. Barua hiyo ambayo ilizua taharuki miongoni mwa mashabiki na wanachama na hata wachezaji wa Young Africans, baadhi yao hivyo kuja juu wakiutaka uongozi wao chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla kufanya kila wawezalo ili kuweza kuinusuru hilo ama kuweza kuweka mambo sawa kati yao pamoja na GSM. Lakini pia wanachama wa Young Africans katika matawi na magrupu mbalimbali ya WhatsApp walionekana kuweza kucharuka na kuhoji juu ya uongozi wao, imekuwaje hadi wamewavuruga wadhamini wao ama wameweza kuwavuruga watu hawa karibu ambao wamekuwa wakifanya baadhi ya mambo mengine ambayo yanaonekana kama kuizungumzia tofauti ama kwa namna ambavyo walikuwa wakihoji kuhusiana na GSM kuwa na vitu ambavyo wanavifanya. Hawa ni baadhi ya wanachama wa klabu ya soka ya Young Africans, maoni yao na mtazamo wao kwa namna ambavyo wanaona kile ambacho kimetokea, lakini pia baada ya maamuzi kuweza kufanyika.
Lakini hatuwezi kufika huko. Lakini ambacho tunasema kama viongozi wa matawi, GSM ni mboni ya jicho letu, kwa maana ya wanayanga, ambacho tunaapa mbele ya hadhara kwamba tutamlinda GSM dhidi ya adui yoyote, awe ndani ya Yanga ama awe nje ya Yanga, kwa sababu sisi tupo hapa kwa ajili ya furaha ya wanayanga nchi nzima. Kwa hiyo hatuwezi tukapoteza furaha ya wanayanga kwa ajili ya wapuuzi wachache ambao wao wanaangalia maslahi yao binafsi na maslahi ya wale wanaowatuma, ili tu Yanga isisimame katika njia ambayo tunaamini italeta ushindani wa kweli katika mpira wa nchini, kwa sababu ili tuwe na timu taifa bora, ili tuwe na ligi bora, ni lazima kuwe na Yanga imara na Yanga bora. Hiki kitu ambacho kwa asilimia chache tu tumeona katika logo ya uwekezaji wa GSM kimeonekana. Ametuletea technical bench nzuri, ameleta baadhi ya players ambao wamekuja kuleta chachu katika timu yetu. Kwa hiyo tunaamini na tunamuomba mwenyekiti wa klabu ya Yanga amwachie fursa.
Inasikitisha sana Yanga kuingia kwenye mgogoro pasipokuwa na sababu, lakini Naona tatizo kubwa ni mawasiliano, kati ya utawala kwa maana kamati tendaji ya Yanga pamoja na kampuni wadhamini, na inawezekana pia kuna hali ambayo ni tete iliyoko ndani ya uongozi, pengine hata matumizi kwa fedha wanazotoa kwenda kwa wachezaji, hii inawezekana pia haziwafikii kulingana na jinsi mdhamini alivyotaka. Sasa pengine unaweza kukuta pia wamepoteza ule uaminifu kwa mdhamini, mdhamini anaamua kwenda moja kwa moja kwa wachezaji. Lakini ukiangalia namna ya kuingiza wachezaji wapya, labda kutafuta vyanzo vingine kama mchakato wa makampuni na kadhalika, mashauri, hakuna sababu ya kugombana wala sio tofauti. Mawasiliano ndio kitu cha msingi zaidi kabla ya GSM kutamka kama mtendaji, au kama kuna kitu wamekiona au kuna ushauri wowote lazima waweke mtendaji. Lakini kama mtendaji pia ikubali ushauri ambao unaonekana wa msingi, vinginevyo kama kuna vigezo waseme, kuliko kukaa chini chini na kuleta maneno kwa chini wala kwa maslahi mapana ya Yanga haziwezi kuhusu. Lakini pia hata kama mtendaji wenyewe lazima waangalie kwamba wamejikwaa wapi. Pengine kama wamepoteza imani, basi mambo yao yawe wazi. Kama kile ambacho mdhamini ameamua kukifanya, basi waendane nacho. Kama wana ushauri kabla ya kufanya maamuzi au vinginevyo nje ya mdhamini, basi wawasiliane. Kwa hiyo mimi ninachokiona kinachosumbua pale kulikuwa kuna misconduct, hamna mawasiliano ya moja kwa moja yenye uwazi.
Huoni kama Yanga imechelewa sana kuingia katika mabadiliko? Ndio maana bado mambo yanakuwa ya kizamani mpaka hivi sasa, watu wana uwezo wa kumkoroga mdhamini mpaka aondoke.
Yanga kimsingi, Yanga imeshaingia kwenye mabadiliko. Kwanza kumleta mdhamini na wadhamini wengine wote, maana sasa hivi nafikiri wako kama watatu, lakini kimsingi ni mabadiliko. Sema tunaujue kabisa kwamba Yanga katiba yetu inaruhusu kabisa, ibara ya 56 ipo wazi kabisa, swala la kampuni lipo wazi kabisa. Sasa ni namna gani kutekeleza hiyo matakwa ya kampuni na namna gani sasa kuwageuza wanachama waweze kuwa sehemu ya uchangiaji, lakini yote inaletwa na uadilifu.
Haya, GSM ni mboni ya jicho lao kwa upande wa Young Africans. Amesikika hapo mmoja wa viongozi wa matawi, lakini mwingine kwenye mahojiano amesikika mmoja wa wanachama kutoka kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo hali ni shwari kwa sasa hivi kwenye kikosi cha Young Africans na kikao ambacho pia waliweza kukaa ama kile ambacho waliketi na kuweza kuelezana baadhi ya mambo tofauti tofauti ama mambo kadhaa. Lakini mwenyekiti wa matawi ya mkoa wa Dar es Salaam Shabani Mhezi alizungumzia pia kuwa viongozi wa matawi ya mikoa huo pia walipanga kuweza kukutana na kuweza kuangalia namna bora ya kuweza kuifanya timu yao kuepukana na misuguano ikiwamo uliofanywa na GSM kujiweka pembeni. Na mnukuu hapa anasema hivi: tuliambiwa na kamati ya utendaji imekutana, tunasubiri tamko lao baada ya ukimya mrefu, lakini nasi tutakuwa na kikao cha dharura cha viongozi wa juu kwa matawi tu ya mkoa huu kujadili namna ya kuwadhibiti wale wenye nia mbaya na Yanga. Alisikika akizungumza mmoja wa mwenyekiti, huyu ni mwenyekiti wa matawi kwa hapa jijini Dar es Salaam. Ndani ya kikosi cha Young Africans, wachezaji nao pia hawakuwa nyuma kuweza kusikitishwa na uamuzi huo wa GSM, wakiamini kwamba ongeza kuathiri zaidi kwenye timu hiyo. Na mmoja wa nyota ni Saidi Juma Makapu ambaye alisikika na kusema kwamba ama aliwataka viongozi wao kuweza kukutana na mabosi wa GSM kuweza kumaliza tofauti zao. Alinukuliwa na kusema, kwa kweli sisi kama wachezaji tunatamani kuona mambo yanakuwa shwari ndani ya klabu yetu. Tunaamini kwa hili lililotokea, uongozi wetu makini chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla na bosi Mwakalebela, mambo yatamalizika tu, ila nitoe rai kwa wanayanga, tuepukeni na chokochoko zinazolenga kutugawa. Hakuna asiyeifahamu kuwa GSM wamekuwa wakitusaidia kwa mengi. Kwa sasa ari ya timu iko juu kutokana na kazi kubwa inayofanywa na GSM na kwa kushirikiana na uongozi. Tumeona kilichotokea katika mechi yetu na Simba tulioshinda kwa bao 1-0. GSM Walichangia kwa kiasi kikubwa kutokana na hamasa waliotupa sisi wachezaji. Tunaomba GSM waheshimiwe. Kwa hiyo hali ya bahari anza kusema kwamba sasa ni shwari, hakuna mawimbi mawimbi tena na hakuna upepo ambao unavuma, kila kitu kimeweza kumalizika. Maoni yako muhimu sana, karibu iweze kuyaacha hapa, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbusha uweze kujiunga pia kwa kusubscribe.